Bwana, imetimia saa 6 na dakika 47 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni kujuze tu mambo kadhaa ambayo tuko nayo siku ya leo, ni jinsi gani ambavyo dunia inakwenda kasi, lakini ukasi ule wakati mwingine unachangiwa na wananchi wenyewe kuwa kasi zaidi kuliko dunia inavyokwenda. Lakini hii bwana, nikujuze kwa ufupi tu, imetokea kule mkoani Mbeya ambako katika hii wiki ya uelimishaji ya umma kuhusiana na masuala mazima ya usafiri usafirishaji kwenye namna kuokoa baadhi ya watu ambao wanakumbana kadhaa kule mkoani Mbeya bwana, kumetokea jambo ambalo kimsingi ni la kufurahisha isipokuwa ni la kusikitisha, lakini kwako litumie kwa ni funzo kwa niaba ya wengine. Ilikuwaje? Bwana, katika mkoa wa Mbeya ambako kuna basi lile maarufu kabisa la Turbest ambalo linafanya safari zake kutoka mkoa wa Mbeya kwenda katika mkoa wa Singida, kulitokea kituko ambacho si kituko tu bali ni uhalisia, na kimsingi ni kwamba limeleta matokeo chanya kwa wale ambao walichukua hatua, na hii inakuhusu wewe msikilizaji ambaye unafuatilia Classic FM 103.3, na hii ni Sekeseke kama kawaida siku ya Jumamosi kukujuza yale ambayo yametokea sehemu mbalimbali. Ilikuwaje? Bwana, wakati basi la Turbest likijiandaa na safari zake, wakati huo muda ulikuwa bado tupo wa kutosha. Kondakta wa basi akiwa anahimiza baadhi ya abiria kuingia katika gari, lakini bado dalili za kuondoka zilikuwa hazipo. Baada ya abiria kukaa muda mrefu na kusubiri sana na kuanza kulalamika, mmoja kati ya abiria hao aliamua kwenda kunyoa. Kwa kuwa kunyoa kuchukui muda mrefu bwana, saluni dakika 2 hapo unachonga chonga kama vile mimi hapa, umejeka sawa kidogo, umeweka sawa, mambo yakawa sawa, unarudi kwenye gari ukiwa uko very smart, mambo yanakuwa yako sawa, si ndio hivyo eh? Lakini wakati huyo amekwenda kunyoa, kuna abiria ambaye alipiga simu kwamba niko njiani nafika, nilipata na dharura kwa sababu usafiri niliotumia kuja hapo kituoni ulipata ajali, kwa hiyo nawaomba mnivumilie, nafika baada ya dakika 5. Ni kweli baada ya dakika 5 yule abiria ambaye alikuwa ametoka mbali na alipata ajali akiwa anakuja kituoni alifika, lakini alipofika tu kondakta alifanyaje? Alimpiga faini 25,000. Jamaa akaona isiwe tabu, kwa unyonge sana, yani kinyonge mno, akalipa shilingi 25,000 kiunyonge sana, hakuna namna, lakini anahitaji kusafiri na anapokwenda ni muhimu, lazima afike kwa wakati. Hii bwana ilikuwa kwa yule ambaye alipigwa faini kwa kuchelewa, japokuwa alitoa taarifa. Lakini mwingine bwana, yule jamaa ambaye alikwenda kunyoa, baada ya kurejea kondakta akamwambia, kwa nini ulikwenda kunyoa bila ya ruksa yangu? Kondakta mtemi huyu. Huyu kondakta, tukipata makondakta kama wa sita tu Dar es Salaam hapa tunanyoka. Kwa nini umekwenda kunyoa bila ya ruksa yangu? Faini. Jamaa akapigwa faini shilingi 15,000. Lakini wakati mmoja anapigwa faini alikuwa na namba ya simu ya askari ambaye ilikuwa maeneo yale pale, akatuma message, bwana afande, samahani, mimi bwana nimekuja hapa lakini ninavyokuambia nimetozwa faini ya kuchelewa shilingi 25,000 na mwenzetu kapigwa faini kwa kwenda kunyoa bila ruksa ya kondakta shilingi 15,000. Kilichotokea, walirudishiwa hela zao wote wale ambao wamepigwa ile faini. Lakini faida ilikuwa ni nini? Abiria haupaswi kuwa mnyonge kwa kile ambacho unaona hakiko sawa katika usafiri. Bwana, kumbuka kuwa usafiri salama pia ni sehemu ya wewe.